Hili bweni linatumika na vijana wetu, watoto wetu 76, na wakati huo walikuwa wameenda kwenye sala, na mmoja alikuwa bwenini ambaye alikuwa na changamoto ya kiafya, lakini bahati nzuri wameweza kumwokoa na wote watoto wako salama, isipokuwa watoto 13 ndio wameenda katika hospitali yetu ya Tumbi kwa ajili ya kuangaliwa kwa matibabu, lakini taarifa zilizopo ni kwamba ni swala la mshtuko, lakini watoto wote wako salama. Kwa hiyo tunatoa taarifa hii kwa wazazi, msiwe na wasiwasi, wananchi msiwe na wasiwasi, eneo hili liko salama, utaratibu mzuri umefanyika, watoto hawa watapata sehemu nyingine ambapo wataweza kuhifadhiwa na kesho wataendelea na masomo yao kama kawaida.
Tunashukuru jeshi la zimamoto wamefika kwa wakati, na zaidi tunashukuru Mungu pia kwamba watoto wetu hawakuwepo mle ndani, kwa hiyo waliweza kubaki salama. Na taarifa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama mlivyosikia kwamba serikali iko pamoja na shule na kwa ujumla wake hali ya ulinzi hapa iko vizuri, watoto wako salama kanisani mle kwa ajili ya kuwatuliza.
Changamoto ya miundombinu, lakini tulijitahidi kutumia mbinu zetu na kuhakikisha kwamba tunadhibiti moto kwanza usiendelee kwenye mabweni mengine, kwa sababu hili ni bweni moja kati ya mabweni matatu. Kwa hiyo tumeweza kudhibiti na kuhakikisha kwamba jengo la bweni hili halipati athari.